Guys, it's Clan B TV. Na guys, please subscribe to my channel, share my video, like my video and comment to my video. Comment to my video, niachie comment section hapo chini. So guys, at least leo nimekuja na nini?
Matthew ameshika. Matthew ameenda kurusha mawe kwa mapolisi.
Ameenda kurusha mawe kwa nini?
Juu brother yake anafungwa milele.
Brother yake anafungwa milele na Matthew mwenyewe ako wapi?
Eh. Matthew ndio ule anaenda.
Guys, cameraman hebu kuja. So Matthew, shida iko wapi? Nini umejifunga jifunga hivi mpaka unakaa kama uelewi? Unaenda wapi na mawe?
Ah, kuna watu walikuwa wamenikasirisha tu sahi hapa hivi.
Sasa juu yani sielewi mbona huyu ananiambia ati unabeba mawe juu polisi anataka kufunga, wamefunga brother yako milele. Si tulikuwa tushaelewana ni kitu na tuliongea na ikaisha. Mbona wanamfunga milele?
Yaani lazima turushe mawe juu tunashindwa mbona wanamkalisha hapo ndani na tulikuwa afunguliwe.
Na ndio hizi mawe zote umebeba unaenda kupiga nayo polisi.
Lazima turushe na huko.
Na uko sure sasa hii mawe ukirusha utashikwa?
Kushikwa lazima tuandamane ndio kijana atoke huko ndani.
Ndio umejifunga hivi?
Eh.
But weka mawe chini kwanza, weka mawe chini kwanza. Weka mawe chini kwanza, weka mawe, weka mawe. Weka mawe. At least hebu fungua sura. Fungua sura yako. Hey, hizi ni mapepo gani? Shida ni nini? Unaendelea?
Mm.
So guys, mtu kama huyu ukiona mpaka amfike kiwango ya kubeba mawe, yani ukiangalia hiyo familia imelemewa kabisa, imelemewa kabisa. Hebu nibebee Bible hivi. So hebu fungua uso kwanza, fungua sura. Hey, hizi ndio nini sasa? Fungua sura, fungua sura. Sasa polisi akikushika pia wewe, si itakuwa kesi mbaya sana. Leta. Hizi ni mashetani guys na mtawala. Toa kofia. Ona ni kijana mwingine mzuri, kijana mzuri, lakini guys ameamua vituko zenye hakuna, ameamua kufunika sura. So guys, vitu kama hizi ndio hatutaki. Brother yake alishikwa, brother yake Dadiso alishikwa. So imekuwaje mpaka unabeba mawe kirahisi rahisi hivyo na wewe ni kijana? Yaani kijana mzuri, umejivaa vizuri. Mbona sasa wewe peke yako unaweza kurusha polisi wote mawe?
Hiyo ni lazima ihappen juu kama achiliwi lazima mawe tutarusha huko ndani.
Na sasa wewe mbona hata kumkataza uliona akienda kurusha mawe na hukumkataza?
Jaribu kumkataza, akajaribu kunisukuma lakini akakimbia akaenda.
So guys, vitu kama hizi ndio hatutaki. Vitu kama hizi ndio hatutaki. Mtu ambeba mawe yenye shinda hata rika yake. Mawe kama hiyo sasa uko sure ungerusha mawe ingefika huko ndani.
Ingeingia huko ndani nimekula. Ingerusha ingie huko ndani.
Na sasa hey, kitu kama hii sasa, hizi ndio vitu hatutaki. Vitu kama hizi ndio hatutaki, hatutaki guys. Hatutaki vitu kama hizi. Sasa wewe unaamuka tu unabeba mawe ati unataka kuenda kurusha mawe kwa polisi huko ndani. Sasa hiyo kesi nani atakutoa ukishikwa juu ya kitu kama hiyo, nani atakutoa?
Hiyo nayo si ati ni kutolewa lakini si tunaweza jitoa bado.
Unaweza jitoa huko ndani.
Eh.
So guys, ukisikia mpaka anasema anaweza jitoa, familia kama hizi ni familia shetani alitawala, alitawala mpaka shetani mwenyewe akajua ametawala hiyo familia. So guys, familia kama hizi ndio vitu zingine zenye mulilaaniwa ama ni kitu damu yenu ilikataliwa kwa Mungu. Mnataka aje? Jukue na hata nibebe Bible kama hii saa hii. Wewe mtu kama unafaa kuombewa. Mtu kama unafaa kuombewa na si maombi ya mchezo mchezo, familia yenu yote inafaa kuombewa. So daddy walisema atatoka ama atatoka? Ndio ukaenda ukarusha mawe, hiyo ni kama ilikuwaje yani?
Yaani hiyo tuseme tu dadi ni kutoka anafaa kutolewa juu kama ni behavior ilikuwa tu behavior. Lazima tu achiliwe.
Lakini sasa wamekataa atoke.
Anakatalia tu atoke, sijui anataka aje. Hii gavana inataka kutukalia ama ni aje?
Sasa wewe umeamua anze maandamano yako mwenyewe.
Mwenyewe nianze kurusha mawe huko ndani.
Sasa uko sure ungerusha mawe ungepiga polisi wote?
Ningeingia ndani na fujo, sikupiga polisi.
So nikikuacha sasa hivi utaenda?
Ningeingia ndani aachiliwe. Sasa ukiniachilia mi naenda niingie huko ndani niseme aachiliwe dadi.
Lakini wacha nikwambie sasa kenye tunataka, rudi chini kiasi, rudisha roho yako chini. At least sasa ukifanya vitu kama hizi, vitu kama hizi hatutaki. So guys, hebu kuja kwanza. Cameraman kuja kiasi. Pause. So Matthew, At least wachana na hizo vitu, wachana na hizo vitu kabisa.
Wewe tu niachilie tu.
Siwezi kuachilia, achana na hizo vitu.
Wewe niachilie bana, mimi niende.
Ah ah, siwezi kuachilia Matthew.
Wewe niachilie tu mimi niende.
Siwezi kuachilia. Siwezi kuachilia Matthew.
Wewe niachilie tu niende.
Siwezi kuachilia.
Hapana.
Sasa Matthew, wacha nikuulize swali. Ah, usiokote mawe, wachana nayo.
Mimi
Tulia, usiokote mawe. Sasa nikuulize, wachana nayo kwanza, mrudishie, mrudishie. Achana nayo, wachana nayo. Wachana nayo please. Sikia tu, mwachie, mwachie. Wacha wewe chukua, shikilia mkono mbili. Nikuulize, hizi vitu tukikuachilia, uko tu sure? Tukikuachilia na mimi kwanza, kitu ya kwanza nimesikia polisi walisema dadi anafungwa miaka 4. Si uache miaka 4 ifike atatoka, ama uko na haraka, unataka kusaidia na nini?
Dadi bado ni kijana mdogo.
Ni kijana mdogo ndio, na sasa ni kijana mdogo pia, alienda kuibia mama rika ya mama yake, si alijua ni kijana, yeye ni kijana mdogo.
Ni kijana mdogo mwenye anafaa kuwa ako na life yake bado, lakini alifanya tu kwa kelewa ngori, unaona?
Ndio, lakini si ni kitu yenye alijua yeye mwenyewe akitoka kwa nyumba akienda, si alijua ama hakujua?
Hata kama hakuwa anajua, haifai, kesi inafaa kusikizwa na watu. Sisi mbona hatukuitwa ndio tuelezee?
Si ndio? Sasa ukiangalia mtu kama huyo alikuwa alishikwa hiyo makosa, polisi ndiyo alimpata nayo, na hapo hakuna vile wangemkataza. So unaona? Sasa wewe calm down please, calm down. Sasa wewe ukisema tukuachilie kwa vitu kama hizo, uko tu sure utafika huko unaufanya kenye unataka?
Lazima niandamane mimi nirushe mawe huko ndani. Sasa mimi nataka tu niingie huko ndani tujue ni aje.
Lakini
Kama ni miaka 4 tukubali. Sasa
hiyo miaka 4, si ndio nasema sasa hiyo miaka 4 jaribu, wacha, jaribu, jaribu, uvumilie, miaka 4 itaisha na atarudi kama mwenyewe amechange. Sasa hii tukikuachilia vitu kama hizo, tukikuachilia ukienda na ushikwe pia wewe tutafanya aje? Na nimeamua kukusaidia, nimekuambia wachana na hizo maneno, utafanya aje? Ona mpaka kijana kama huyu sasa hivi vile unafanya ndio pia atafanya. Sasa unataka weka mawe chini, weka mawe chini. Sasa tumeelewana aje? Umeachana nayo ama? Juu nataka nitoke hapa ni kitu kielewana. Matthew amewacha maneno kama hiyo, atavumilia mpaka brother yake daddy atoke. Ama nini guys? Na ujue pia umekubaliana na hiyo maneno. So Matthew umeamua aje?
Mimi naweza amua kukubaliana, lakini twende tuchukue hizo mapapers huko. Tujue kama ni kukubaliwa miaka 4 tukubali. Kama ni kukataa tukatae.
Na sasa ndio sasa wakikataa wakisema sasa anafungwa forever kabisa, bado utaendelea kuandamana ama sijui sikuelewi?
Haina ngori. Yakikubalika kwa miaka 4 sawa. Si tutakubali, lakini hatutakuwa yani na furaha juu huyo ni brother yetu.
So nikuulize kwa urahisi ama kwa upesi, umeachana na hiyo maneno? Juu mimi nataka nitoke hapa nikisikia umewacha hiyo maneno. Sitaki sasa tena ati oh sijui Matthew, oh sijui Matthew, oh. Sasa wewe mpaka huyu alikuja mbio kwangu akiniambia Matthew anaenda kurusha mawe huku kwa polisi. Angalia vitu kama hizo. Sasa ungepita mpaka barabara huko juu wakuone. Vitu kama hizo, hii ingekuwa story poa kweli? Na vile umetoka hapo ukienda kurusha mawe, kuna mzazi wako yote alijua unaenda kurusha mawe?
Sikuwa nimeambia mtu, lakini hii kitu imenikasirisha sana juu ni muda mwingi tukigojea huyo jamaa aachiliwe, hataki kuachiliwa.
So wewe hujaambia mtu yeyote, umetoka tu hivyo unaenda kurusha mawe, oh, umejifunika uso unakaa jambazi, yaani unakaa mtu mwingine aeleweki eleweki, mtu mwingine wa kishenzi kishenzi, mtu mwingine mwenye hana adabu. Vitu kama hizo vitu hazieleweki. Fanya hivi, wewe kenye mimi nataka, wewe jaribu kutuliza roho yako. Jua tu mbona baba yako hajabeba mawe aende arushe kwa polisi? Wewe umeamua aje? Na baba yako ndio mzazi, wewe ni kama ndugu yake. So ile kenye mimi nataka, tumeelewana, unaachana hiyo maneno ama juu kama ni hiyo kesi itabidi pia mimi tutaenda huko ama tuachane. Daddy tumeamua nafungwa milele. Mimi kama mimi sasa siwezi enda huko juu kwanza wataniuliza mimi ni kama nani guys. So guys, mimi ile kitu nimeamua mimi nimewachana na yeye, wacha tuendelee kukaa huko na juu hii ni vitu zenye kesi eleweki. Mtoto alibeba kisu akaenda akaibia mama rika ya mama yake, na huyu ni ndugu yake. Ndugu yake ameamua abebe mawe aende kwa polisi arushe polisi. Ndugu yake amejifunika sura huku anakaa Alshababu, amebeba mawe huku na huku. Vitu kama hizo guys ndio hatutaki Kenya. So ile vile nataka kusaidia, mimi nataka kusaidia huyu kijana at least tu ile awachane na hiyo maneno, awachane na hiyo maneno. Kama daddy ameamua atafungwa milele hizo miaka 4 ama milele, kama ni miaka 4 itaisha, kama ni miaka 4 itaisha. Sasa tuko 2024, 2025, 2026, 2027 atatoka. Na kama ni milele hapo ndio tujue vile tutarudi huku kwa kesi. Lakini guys, mtu kama wewe bado ungali, lakini ni mdogo kwako. Sasa kama wewe ukifanya vitu kama nilikuwa nimeongea na wewe hadi najua wewe ni mkubwa, uko na akili, tena ubebe mawe ukienda huko, hizi ni mbaya.
Hiyo bado saa siwezi sema ni mbaya, lakini ni kitu tu tunafaa tu kuelewana.
Si ndio? Sasa ile kwangu yenye mimi nimesema at least tuachane nayo, uachane nayo. Sijui unanielewa, uachane nayo kabisa. Uachane nayo. Sasa ukiangalia unaona dadi mwenye alishikwa, huyu ndio kijana alikuwa anatembea na yeye. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Huyu ndio kijana alikuwa anatembea na yeye. Huyu ndio sijai kuambia, huyu ndio rafiki yake, huyu ndio kijana alikuwa anatembea na yeye. So huyu walikuwa wanafanya hizo vitu, wanavuta mihadarati, wanafanya nini wote, lakini nilijaribu kutoa huyu na huyu akaachana naye. Kuna mwingine anaitwa Mose na akaachana naye, lakini dadi nilifikiria ameachana akiniambia, lakini sikujua kama anaamka ya asubuhi yote na aenda aibie mama rika ya mama yake. So ni kitu tu unaelewa. Sasa huyu ni mtu alielewa na akajua hiyo vitu ni vitu mbaya, ama bado unatumia hizo vitu?
Hapana.
So wewe at least jaribu wachana na hiyo maneno, wachana nayo, ama sijui ni kuchanganyikiwa, umechanganyikiwa, wachana nayo kabisa. Wachana na hiyo kufunika sura. Sitaki kuona tena kama umefunika sura unakaa jambazi hivi, umepitisha vitu huku, umepitisha kofia umevaa, umebeba mawe huku na huku. Sasa mawe kama hiyo mawe inakushinda uzito kama hiyo, ungeenda nayo wapi? Juu hiyo mawe niko sure hata utarusha itoke hapa mpaka huko. Ungeenda nayo wapi? So at least jaribu sana. Wewe ungali kijana mzuri, ungali vijana wazuri, hata mimi mwenyewe mwenye naongea tungali vijana wadogo wadogo. So at least guys, nadhani ananielewa ama bado?
Mi niko tu sawa.
Umerudi chini kiasi.
Mi nimepunguza mioto.
Sawa. Sasa at least wakati yenye dadi akisema mfungwa forever, ujue kurudisha roho yako chini. Akisema mfungwa miaka 4, ujue kurudisha roho yako chini. Juu wale ni mapolisi, wale ni kitu akiamua pia unauliwa, unauliwa. Tumeelewana? So guys, at least tumeelewana. Na guys, vitu kama hizi ndio nilikuwa najaribu kuambia. Kuna age fulani kijana wako akifika, hata wewe mwenyewe utaanza kuona behaviors nini. Lakini sasa guys, hii ni Nairobi. Ukijiweka kuwa sijui aje aje aje, unakuwa laziness ya mtoto wako mwenyewe utajionea. So at least nadhani tumemaliza, na hadi najua tumemaliza. So ile mimi nataka mtu kama wewe ukiona mimi nimebeba hivi Bible, hata nilikuwa ready kukuombea. Lakini guys, sasa mimi ni vile mimi si pastor, mimi ni mtu wa kuombea mtu, lakini this Sunday nataka nibebe Bible yangu. Sunday, kesho ni Saturday, Sunday nipeleke at least huyu kijana kwa kanisa. Huyu tulishamalizana naye aombewe vitu kama hizi ziishi. So unaweza enda, lakini sasa hizi nipatie. Hizi nipatie. Nisikupate na ukibeba mawe. Juu hata sikujua vile mtapatana na huyu, sikujua. Hata usijui hata sijui vile mlipatana urafiki, kaenda akakuja akakataa, sijui kama amekataza ama hajakataza. Ulijaribu kumkataza? Ulijaribu kweli?
Nilijaribu.
Na wewe vile alikuwa anakataza huku uliona kama anakusaidia ama?
Alikuwa tu ananisaidia lakini Si, nilikuwa nataka kurusha mawe huko ndani.
Hukuweza kumsikiza. So usirushe mawe tena, vitu kama hizo achana nayo. So unaweza enda, lakini sasa vitu kama hizo ukipata tena kwa mtu tabia mtu kama na tabia kama hiyo, jaribu kumkataza. Na wewe nisikupate tena, achana nayo kabisa, achana nayo kabisa. So nadhani tumemaliza. So pia wewe unaweza enda tu.
Sawa.
So guys, vitu kama hizi ndio mimi nilikuwa najaribu kutoa hao vijana, najaribu kutoa hao vijana kabisa, najaribu kutoa hao vijana guys, vitu kama hizi ndio sitaki. Hata vitu kama So guys, it's Clan B TV. Na hii maneno nilikuwa najaribu kutoa vijana kwa mihadarati, kwa wizi, kwa nini? Nadhani hii sasa umeona matokeo. Kijana Dadiso ameshikwa na amesema atafungwa forever. So guys, at least ule kijana mdogo nataka kuanza kuangalia vile sasa ndaanza kumpusha aende shule juu hata nilisikia mzazi wake aliniambia kama ulijaribu akaacha mihadarati, sasa muangalie vile pia wewe ndio unaweza ongea naye aanze kuenda shule. So ule kijana mdogo Wayne, ule tumekuwa naye pale nyuma, at least nataka sasa aanze kuanza kumpusha aende shule. Nasikia hadi alichoma vitabu, alichoma uniform. Sasa nataka niangalie vile ataenda shule. So guys, hiyo ni content bado ni content, lakini hiyo ni video ingine. Utaona vile nitakuwa nampush pale aende shule, ajaribu. Na hata nini zake nasikia alichoma na bado anaendelea kuchoma na anataka achome bado nyumba, hataki shule sasa. Lakini mihadarati amewacha. So guys, hizo ni shetani zinawasumbua. Na guys, please subscribe to my channel, comment to my channel, share my video, like my video. And guys, you'll see more about me.